Unaweza ukajiuliza nipo wapi? Hapa nipo katikati ya msitu wa Amazon. Huu ni msitu ambao umetenganisha nchi ya Marekani na Canada, na kwa ujumla ni bara la Amerika. Huu ndio msitu ambapo sehemu atakuja kunyongwa huyu ndugu yetu P Diddy. P Diddy atakuja kunyongwa katika msitu huu. Sasa ninataka nikuonyeshe maandalizi yote ambayo serikali ya Marekani inaandaa kwa ajili ya kuja kumnyonga P Diddy. Kwa kuwa P Diddy alikutwa na mafuta 1000 na wanaume mbalimbali ameshalala nao. Justin Bieber kashathibitisha hilo, alipewa zawadi ya Ferrari. Kwa hiyo huyu P Diddy atakuja kunyongwa kwenye huu msitu, yani huu msitu mzito wa Amazon atakuja kunyongwa P Diddy. Sasa ninataka nikutembeze, ungana na mimi. Hii ni kipindi ambacho cha katikati ya msitu. Hapa ni msitu ambao kidogo umepukutisha majani kwa kuwa hii ni kipindi cha kiangazi, yani Marekani miti mingi sasa hivi imepukutisha majani yake pamoja na Canada kwa ujumla. Sasa P Diddy atakuja kunyongwa kwenye msitu huu hapa. Huu ni msitu ambao unapatikana katikati ya Canada pamoja na Marekani, yani upo mpakani. Sasa P Diddy anakuja kunyongwa hapa. Ninataka nikutembeze uone mazingira ambayo atanyongwa P Diddy. Hii ndio njia. Umeona hii miti inaitwa micactus. Micactus hii ndipo atapokuja kunyongwa na kumwagiwa upupu wa hii micactus. Hii ni sehemu ambayo P Diddy atakuja kunyongwa. Kwa hiyo sasa ungana na mimi ili nikuonyeshe ni kivipi huyu P Diddy atakuja kunyongwa. Lakini sasa unakumbuka kwamba P Diddy alikuwa na ugomvi na 50 Cent. 50 Cent inaonekana ndiyo yupo nyuma ya hili lote, kwamba amekuwa akiwasanua watu, yani akisanua serikali ya Marekani kwamba P Diddy amekuwa akifanya mambo haya ya unyama, mambo ya uzalilishaji. Justin Bieber ameshawekwa wazi kwamba yeye tayari aliliwa mzigo na P Diddy akapewa Ferrari. Kwa hiyo sasa hebu angalia unyama ambao alikuwa anafanya P Diddy. Lakini pia unaweza ukacomment hapo chini useme kama P Diddy anastahili kunyongwa au asamehewe. Sasa hapa tayari wameshachoma moto. Hii yote ni kuandaa mazingira ya kuandaa. Kama nilivyokuambia, nipo katikati ya msitu wa Amazon. Kwa wale wataalamu wa jiografia wanajua Amazon ipo mpakani mwa Canada pamoja na Marekani. Kwa hiyo atatoka, atanyongewa kwa huku upande wa Marekani, kwa kuwa kuna mpaka hapa. Nitakuonyesha mpaka ambapo unagawasha, yani mpaka ambapo umegawasha kati ya Marekani pamoja na Canada, lakini atanyongewa kwa upande wa Marekani kwa kuwa international law haziruhusu mtu kwenda kunyongewa nchi ambayo hajafanyia makosa. Kwa hiyo P Diddy amefanyia makosa Marekani, itabidi anyongewe Marekani. Sasa huu ni msitu ambapo unaonyesha kabisa kwamba P Diddy ndipo atapokuja kunyonga. Ninakuja nikuonyesha kabisa P Diddy wapi atanyongwa. Sasa wengi wanajiuliza kwa nini P Diddy ananyongwa? P Diddy atanyongwa kwa sababu amekuwa akifanya matendo ya Sodoma na Gomora, yani yale ambayo yalikatazwa kwa kipindi hicho, yeye amekuwa akiyafanya. Huu msitu bwana, walishanyongwa wengi sana. Hata Saddam Hussein aliwahi kunyongwa huku, hata upande wa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakikiuka sheria, ambao wakifanya matendo maovu sana, tayari wamekuwa wakiingizwa huku kwenye huu msitu wa Amazon. Msitu huu wa Amazon ni msitu ambao umekuwa ukionyesha au ukitumika kwenye kuadhibu watu wahalifu wa makosa ya hali ya juu. Bwana, sasa ninaenda kukuonyesha pale ambapo P Diddy ataenda kuhukumiwa. Lakini kubwa zaidi pia unaweza ukakomenti, kwa kuwa mimi ninakuletea mambo makubwa sana. Nipo mpaka huku Amazon. Nimetoka kwangu New York City mpaka nimekuja huku Amazon kwa ajili ya kukuonyesha tu wewe. Nimetumia gharama kubwa sana kufikia huku Amazon. Huku ni upande ambapo jirani na Philadelphia. Nadhani kwa wewe Mtanzania ambao unaishi Marekani utakuwa unaelewa. Na wewe Marekani ambao unaelewa Kiswahili, nadhani tutakuwa tunaenda sawa. Huku ni upande nilikuwa nimestuka kidogo nikajua tayari kuna wanyama wakali, maana huku Amazon mniombee jamani.
Huku Amazon kuna muda kunakuwa na wanyama ambao ni wakali, wanaweza wakanilalua, lakini kidogo nina bastola yangu mfukoni hapa itanisaidia. Nimetoka, nilikuwa ninakuambia kwamba nimetoka baada ya kusikia tu kwamba P Diddy atanyongwa Amazon na eneo ambalo atanyongwa ni hili, nikaamua kutoka kwangu New York City mpaka kuja huku Amazon, huku upande wa Philadelphia, ambapo kwa wewe Mtanzania ambaye unaishi Marekani utakuwa unaelewa nikisema kwamba Amazon anamaanisha nini, nikisoma Philadelphia nazungumza nini. Kwa wewe unaelewa Kiswahili, yani wewe Swahili Nation wa huku Marekani, kwa kuwa hii video ninaileta kwa Kiswahili lakini wengi wataiangalia ambao wale Swahili Nation, lakini pia nitawaletea kwa ajili ya watu ambao hawaelewi nini lugha yetu. Kwa hiyo nimetoka mpaka huko kuja kukuletea. Sasa mimi ninachotaka usubscribe tu, ninakuletea mambo mazito sasa. Mazito sana, mazito sana. Kwa wewe pia wewe Marekani ambao upo Marekani, upo New York City, unaweza ukanitafuta tukaendelea kuenjoy party, kwa sababu sisi wote ni wa Afrika, sisi wote ni wa Tanzania. Unaweza ukanitafuta ukanipa mwaliko wako, mimi nikafika mpaka ulipo. Ila sasa mimi nimetoka huku mpaka nimekuja huku Amazon kwa ajili ya kuja kuangalia sehemu atakayenyongwa P Diddy. Maana nimeona hapa kabisa ni waletee hii exclusive interview. Sasa kwa wewe Mtanzania ambaye bado upo Tanzania, karibu sana huku Marekani. Marekani mlikuwa mnajua hakuna mapoli, lakini haya ni mapoli ambayo yanalindwa kwa hali ya juu sana. Na huyu aliyechoma moto hapa unaweza kuona tayari yupo jela miaka mingi sana, kwa kuwa huku miti inathaminiwa sana, inathaminiwa sana. Na especially miti ambayo kwa sababu viwanda vimekuwa vikitoa sana hali ya vikiharibu sana mazingira, na huku utakumbuka huku ndio kwenye viwanda vingi, yani ukiacha China huku pia kuna viwanda vingi. Kwa hiyo vimekuwa vikifanya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo miti inavyopandwa inakuwa ina kitu ambacho kinasababisha ile hali ya hewa kuwa stabilized. Na unaambiwa kwamba kunyongewa kwenye huu msitu kama atavyofanyiwa P Diddy ni heshima ya hali ya juu sana, yani heshima ya hali ya juu kwa sababu wanamnyonga kwenye natural resource, yani natural resource kwamba ameomba yeye kutokana pia ndio vile wanasema kwamba hata mtu anapokufa kama anakuwa ana pesa kidogo anathaminiwa. Hapa ameomba, yani P Diddy kaomba kwamba jamani, naombeni mninyonge msituni, kwamba I enjoy hii natural resource. Hivyo ndio ninakutonya hicho, ninakutonya. Lakini kwa wewe Mtanzania ambaye bado hujasubscribe na kuomba usubscribe, lakini hata wewe ambaye unaelewa Kiswahili, kwa sababu hii ni channel ambayo itakurudisha huku Marekani. Wengi wamekuwa na upweke sana, yani wamekuwa na upweke, wanaugua sonona au depression, wameugua wakiugua sana sonona. Kwa hiyo ukikaa kwenye channel hii itakuwa inakuletea mambo mazuri ya nyumbani. Kwa mfano kama hapa nimetoka kutoka huko New York City mpaka huku kufika huku Amazon, sio kitu cha mchezo, nimekuletea tu. Aya, sasa ninataka nikuonyeshe kama huku Marekani. Sasa inaonekana hapa Wamarekani walichoma moto hapa. Kwa sababu nikiangalia huu ndo mpaka wa Marekani na Amazon. Marekani na sorry, sio Marekani na Amazon, Marekani na Canada. Yes, I mean huu ndo mpaka. Yani jamani, mpaka ni vitu vya ajabu sana. Yani kama hapa ulipoishia moto hapa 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 kwenye miti hii hapa hii. Huku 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 nilikoweka mkono huku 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 ni wapi? Ni Canada. Huku ni Marekani. Kwa hiyo ni vitu vimipaka vimerahisishwa sana. Yani unahisi kitu ni kitu kidogo. Kwa hiyo jamani, na mimi ninachotaka niwafundishe na kuwaonyesha kwamba hii hali ya hewa ambayo ipo huku ni nzuri sana, kwa sababu tumezoea huko New York City makelele, mambo pilika pilika mbalimbali. Narudi zangu kwa kuwa siwezi kuingia kule, sina pasi ya kuingilia kule kwa sababu hata huku pia immigration wapo, na pia kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kuomba, unaweza ukakamatwa kwa sababu tayari hili eneo litawekewa ulinzi sio muda, kwa sababu watu wanaompenda P Diddy, kwa sababu P Diddy pia ana wafuasi wake, hata shetani ana wafuasi wake. Kwa hiyo wale watu wanaompenda P Diddy wanaweza wakaja wakaleta vurugu zozote. Kwa hiyo sio muda, ili eneo litawekewa ulinzi huku poli litawekewa ulinzi kwa ajili ya kuja kumnyonga Huyu P Diddy. Sasa nilichokuwa nazungumza ni kwamba ukitaka kuona kwamba ukubwa wa haya mambo ya kimipaka. Sasa si umeona nilikopita ile njia niliyopita mara ya kwanza sipiti tena sasa hivi. Yaani umeona kwamba pori lilivyo kubwa. Nitaenda mpaka pale kwenye gari yangu ambapo nimeacha Volkswagen nimeiacha kule mbele. Jamani wa Tanzania nasema jamani tujitahidi. Nimetoka kutoka New York City mpaka kufika huku nimetumia gari. Lakini sasa uzuri wa huku, sema uzuri wa huku gari unafungua spidi unazoweza. Ile Volkswagen yangu nimeenda mpaka 240 kwao, lakini kwa kitu ambacho Tanzania huwezi, na ukijichanganya utagonga watu, yani utagonga watu kutokana na kwamba barabara zinakuwa ni nyembamba, yani barabara miundombinu hairuhusu kufungua spidi 140. Ndio maana mimi kuna kipindi niliwahi fikiria kwamba haya magari ambayo yanaletwa Afrika bora yangekuwa yanapunguzwa spidi, yaletwe spidi kutokana na barabara. Huwezi ukawekea spidi 240 akanunua Volkswagen kama ya kwangu kwa spidi 240 afu yeye akifungua tu spidi 80 tayari yupo out of law, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka kuchagiza kwa, lakini kubwa zaidi ni hapa ndipo ataponyongewa P Diddy. Kwa hiyo wewe mtazamaji ambao umenitazama mwanzo mpaka mwisho, hebu angalia hapa ndipo atapokuwa amenyongewa P Diddy atapo.